Mimi naitwa Somba, bado nipo Johannesburg katika nchi ya Afrika Kusini na kuelekea mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho baina ya Simba dhidi ya Stellenbosch. Mchezo wa kwanza unapigwa pale katika dimba la Amani tarehe 20 mwezi huu mwaka 2025, alafu mchezo wa marudiano utakuwa tarehe 27 katika dimba la Moses Mabhida pale Durban nchini Afrika Kusini. Sasa niko na ndugu yangu hapa, atajitambulisha yeye ni nani, lakini pia vile vile atatuambia Stellenbosch wapi wakali, wapi wadhaifu, ili tuweze kupata faida ya kile ambacho tunachokizungumza hapa. Karibu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama bwana, naona hali ya hewa leo imekubali baridi.
Salama Somba. Baridi ndio kipindi chake hichi kinakaribia mpaka kwenye mwezi wa 6. Wanasema wenyewe bana ndo muda wake sasa.
Bwana, Stellenbosch watu wanasema ni timu ndogo, lakini inasemekana sio timu yenye njaa, yani sio timu ya kuungaunga.
Karibu Johannes.
Bosi wake ni bosi namba moja, tajiri namba moja hapa Afrika Kusini, Jonathan Rupert. Lakini pia 2024 aliwahi kumwangusha ama kumshusha Aliko Dangote na kuwa yeye kuwa top pale. Umeelewa vizuri. Ukiachana na huu utajiri wake, timu ambayo imejipata, lakini niambie Stellenbosch ni timu aina gani katika ushambuliaji, watu gani hatari, wachezaji gani wa kuchungwa?
Kwanza kabisa watu wa nyumbani huko wasitengeneze taswira kwamba labda Stellenbosch ni timu ambayo inaweza kuisumbua Simba, lakini in football tunajua kwamba current form inaamua chochote. Kwa hiyo Simba wanabidi kwanza waiheshimu kwanza hiyo Stellenbosch. Kuhusu kusema kwamba ni maeneo gani ni hatari, overall ile timu inacheza kitimu, lakini ile timu ukiitizama jinsi inavyocheza, wanacheza sana kwa kupitia flanks huku pembeni. Wana mchezaji wao mmoja ni winga wao mmoja katika ligi ya Afrika Kusini hapa sasa hivi ana magoli 6 na ana assist 4. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaona kwenye timu tayari mwenyewe ana mchango mkubwa wa namna ya kuipatia matokeo timu yake. Lakini pia kwenye beki yao huku anavaa jezi namba 21 anaitwa Fawazi. Yule jamaa ni beki mmoja ambaye ana overlap sana, ana energy sana. Kutokana na nini? Hii timu 80% na vijana. Kwa hiyo Simba namna yao watakapokuwa wanatengeneza mashambulizi, waangalie ni vipi wataweza kukava eneo lote la uwanja bila kuacha space, kwa sababu hawa jamaa wana umri ndogo, wana energy kubwa sana, ni vijana.
Yaani ni vijana,
Yani kumbuka, yani ni miaka 21 mpaka miaka 26, 27.
umri wao kati ya miaka 20 na ngapi?
Kwenye mpira sasa hapo nasema ni wachezaji ambao tayari ni wameshafikia ule umri wa kupambana. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ukiwapa space wanakimbia sana katika maeneo na wanashambulia sana. Kwa hiyo ni vema Simba tunajua wanavyocheza, namna wanavyotoka katika zoni yao kuja kushambulia, uangalie namna gani wanaweza kuziba nafasi kutokuruhusu winga wao huyu au beki wao huyu ku overlap kutengeneza hatari. Lakini pia tusisahau hii timu tumesema kwamba haina shida ya kipato. Ni kweli ni timu inayomilikiwa na tajiri mkubwa sana hapa South Africa. Ni timu ambayo katika ukuaji wake inapitia misingi yote ya football. Wamewekeza sana kwenye academies. Ukiangalia academy kubwa sana hapa South Africa, ukiwatoa Mamelodi Sundowns, pia hao jamaa wanafuata kuwa na academy nzuri. Kwa mfano last season wameweza kuwatoa wachezaji ambao wameenda kwenye timu kubwa na wameweza kuwa ni regular starter kwenye hizo timu, na still bado wamerudi kwenye msimu huu, timu kwa mara ya kwanza inashiriki na imeweza kuingia nusu finali ya shirikisho. Unaona kabisa ni timu ambayo inakuwa na ni timu ambayo imejizatiti kufanya mapinduzi ya soka katika nchi ya South Africa.
Lakini wana wachezaji wamepita katika baadhi ya timu. Kuna wachezaji wamecheza Marumo Gallants,
Ukiangalia pale sasa hivi wana mchezaji ambaye ni kama Saliba Mkuu. Saliba Mkuu aliwahi kupita Marumo, sasa hivi yuko pale, lakini kabla ya kuja hapa Stellenbosch alikuwa, mnakumbuka, alikuwa anacheza Mamelodi Sundowns. Lakini pia katika ile backline ya msimu ule wa Marumo Gallants wanashiriki, wanacheza na Young Africans kwenye hatua ya nusu finali. Backline ya ile Marumo yote ilikuwa ni ya watu ambao umri umeenda, lakini kuna mchezaji mmoja alikuwa kijana, anaitwa Ture. Yule jamaa sasa hivi yupo kwenye timu ya Stellenbosch. Kwa hiyo tayari ni mchezaji ambaye ana uzoefu, anaweza kuongoza ile safu ya ulinzi ya ile timu. Na ukiangalia ile timu inafikiwa, lakini kikwazo kikubwa pia kingine kimekuwa ni kwa goalkeeper wao. Na bahati nzuri sana kwa Simba tunaelewa kwamba
atacheza kwenye mchezo huu wa unaofanyika Zanzibar, atacheza.
Zanzibar huyu goalkeeper hawezi kucheza kwa sababu anatumikia adhabu ya kadi. Nadhani alipata kadi kwenye mechi ya mwisho na Zamalek, kwa hiyo amepata ban. Hiyo inakuwa ni bahati kwa Simba kwa sababu yule goalkeeper anafanya save sana. Kwa nini nasema ni bahati? Kwa sababu So utamtumia goalkeeper namba 2 obvious.
Ambaye amechoma kuna baadhi ya mechi nyuma.
Sasa yule anakuwa kipa namba 2 ni namba 2 tu siku zote. Kuna anakosa ile game time na match na inasema kuwa na confidence uwanjani. Kama utakumbuka katika mechi ambao walicheza Morocco, walicheza na AC Berkane, katika magoli 4 ambao walifungwa Stellenbosch, magoli 3 yalitokana na uzembe wa goalkeeper huyu ambaye atacheza mechi ya Simba. Kwa hiyo kama benchi la ufundi la Simba litakaa vizuri, vitafanya assessment yao vizuri, wanaweza kutumia madhaifu ya goalkeeper, kwa sababu tukiangalia Simba wana mchezaji kama Elie Mpanzu anakimbia, Kibu Dennis anakimbia, alafu uzuri sasa wao wanapiga kutokea mbali. Kutokana na yeye atakuwepo hana ile wanasema ile kuwa na hamu ya mchezo kucheza dakika nyingi, Match fitness, anaweza akatengeneza errors ambazo kama Simba watakuwa vizuri katika mstari wao wa mbele pale wakapata nafasi ya kumaliza game Zanzibar.
Fitness. Bwana, wewe unakuita nani?
Bana, Instagram wanaita Maalim Nash, lakini bongo bongo mtaani kwangu wanaita Ozil ama Ibra.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani kaka.
Bwana, mimi naitwa Somba, mtaalamu amemaliza kila kitu, kwa hiyo kuna la kujifunza hapo.